Mshtakiwa, eleza koti hii majina yako kamili.
Yes, mheshimiwa. Mheshimiwa, mimi naitwa Profesa Okal Makonduto TDH. Kama karatasi inatosa hapo, unaweza andika TDH in full. Namaanisha tall, dark, ye handsome, bado nashughulikia kidogo.
Umefikishwa hapa kwa tuhuma za kutumia mali ya shule kwa njia isiyofaa, kupanda mahindi kwa uwanja wa shule na kufuga ng'ombe wako ndani ya shule. Na wakati waandishi wa habari walijaribu kufuatilia madai hayo kutoka kwa wazazi na board members, uliweza kuwaamrisha wanafunzi kuwavamia hao waandishi na waliweza kuumia na hata gari lao kuchomwa na kamera zao zikaharibiwa. Leo hii imefikishwa hapa wewe ili mahakama ibainishe kama kuna kesi ya kujibu au la. Unakubali hii mashtaka ama unakataa?
The way I'm rich, I have money everywhere. I have apartments, I have investments, I have, unajua, I cannot stand that filth ya kuweka ng'ombe karibu na mimi.
Hiyo maringo haitusaidii hapa.
Ati no, si ate kuringa.
Unakubali ama unakataa?
I don't even notice ate naringa. Unajua wewe ndo unaniambia naringa.
Jibu swali wewe.
Eh?
Unakubali ama unakataa mashtaka?
Mheshimiwa, that is something I vehemently deny.
Kiongozi wa mashtaka, ni wakati wako.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, kwa yale uchunguzi wetu ambao tulifanya mheshimiwa, tulimpata mshtakiwa hapa aliweza kwenda kutatiza shughuli za shule fulani mheshimiwa, ambayo iko Vurumai. Mheshimiwa, kwa kuweza kulisha mimea pale, kupanda mimea mheshimiwa, na pia kuweza kuwatuma ng'ombe kuanza kukula pale mheshimiwa. Jamaa huyu inasemekana kuwa amekuwa akifanya vile na pia kuweza kufanya wale wanafunzi kukosa pahala pa kuchezea. Mheshimiwa, kuna wakati ambao wazazi walipopata ile taarifa waliweza kuwaita wanaripoti, kwa kuwa walijaribu kama wazazi kukuja kuambia shule, lakini wakaona huyu jamaa kile kizuri wangeweza kupata wanahabari ambao wangeweza kwa kimombo kusema ku highlight ile yale ambayo walikuwa wanafanyika pale mheshimiwa. Na walipokuja pale, inasemekana jamaa ambaye ni Bwana Okal aliweza kuambia wanafunzi, kuwatayarisha wale wanafunzi na kuambia waweze kuwavamia wale wanahabari na wale wazazi, na kuwavamia wale wazazi na pia hata kwenda mpaka kuanza kuchoma zile gari mheshimiwa. Upande wa mashtaka unao mashahidi wa kutosha, ningeomba kama wewe ni shahidi uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Ni hayo tu mheshimiwa. Shahidi wa kwanza kizimbani. Kwa ndani. Hizo ni nini?
Oh, hata mimi sijui, niliambiwa niseme hivi.
Kijana fupi round, tumbo hata hajui iko wapi.
Acha kuwa na madharau sasa sawa.
Huyu kijana hata ameshindwa kugraduate, anapenda anarudia tu. Hadi siku hizi kitabu nimekuja. My friend.
Wewe nyamaza.
Elezea hii koti majina yako kamili na unafanya kazi gani?
Mimi naitwa Amos Moffat na mimi ndio student leader wa Vurumai Training Institute.
Na wewe ni wa dini gani?
Ni ngumu tangu niende kanisa, lakini nilikuwa naenda Sunday school, kwa hivyo mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Inua hii Biblia alafu rudia maneno. Inua hivi juu. Mimi Amos Moffat na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema kwenye hii koti
Mimi Amos Moffat na hapa ya kwamba ile kitu yote nitasema kwa hii koti ni ya ukweli, ukweli mtupu.
ni ya ukweli, ukweli mtupu. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Aya, asante.
Siwezi kudanganya madamu.
Sio mimi, ni koti.
Bwana Moffat.
Yes.
Eleza hii mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mimi ni student leader wa Vurumai Training Institute.
Na unaishi wapi?
Mimi kusema kweli, mimi sinanga place ya kuishi tangu juzi tuvuruge chuo. Unaona?
Mvuruge.
Sababu tulifukuzwa, si wote tulifukuzwa chuo. Unaona?
So ukajipata wapi? Lazima uwe na sehemu ambayo uko nayo kama makao hivi.
Sasa mimi naishi soma ligiza imenifikia, hiyo ndio place yenye na doze. Unaona?
Na sasa hiyo ni hapa Vurumai.
Hapa tu Vurumai.
Eleza hii mahakama unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo inamkabili Profesa Okal.
Huyu profesa wetu alikuja akafuga mang'ombe ndani ya shule. Unaona? Akatuambia nyinyi ni mang'ombe, kwa hivyo naleta ng'ombe zingine hapa nyinyi ndani mix nazo. Alafu akakuja akapanda masukuma.
Amekuwa na zile ng'ombe pale akiwalisha pale kwa muda gani?
Amekuwa na zile ng'ombe kama tangu nikiwa first year. Kwa hivyo hizo ni miaka 3 sasa.
Aha. Hasa ukasema kafika wakati sasa wazazi wakakuja na wanahabari wakaitwa.
Wazazi wakateta, ndio. Ndio.
Unaelewa?
Sasa sisi tulikuwa tu zetu tunaserereka. Sasa
Serereka ni nini wewe?
tulikuwa tunajifurahisha huko nje.
Oh, furahisha.
Sasa akanipigia simu akaniambia, Mr. President, kuja hapa kuna majournalist wanakuja shule, nataka ufanye venye unafanyanga. Sasa mimi alikuwa ananitumia mimi na marafiki zangu Kama kuna mtu yote mwenye anataka kuchunguza story yake yote, tunakuja tunaenda tunawavuruga.
Sasa inamaanisha wewe hata ukiambiwa kitu kibaya na inakiuka zile amri ama sheria za nchi, wewe utafanya tu.
Mwajiri wako akikwambia uvae kamisi na urukeruke kwa barabara, utafanya hivyo?
Haiwezi, siwezi fanya hivyo. Akili yangu haikubaliki, haikubaliani na kile ambayo anafanya, siwezi fanya hivyo.
Katika wakati ule niliona ndio the right thing, na hiyo ndio kitu yenye tulifanya.
Aha. Kwa kuwa wewe ni mwanafunzi, endelea.
Ndio. Sasa ndio.
Kutumika vibaya.
Sasa wale majournalist walikuwa wamekuja pale, wamekuna makamera zao, wanakava ile story. Sisi na sisi mamawe na mawe tu wakachangamkia, tukawapiga, alafu tukachukua mafuta tukachoma hiyo gari yao.
Haya yote mlikuwa mmeagizwa na yule mwalimu.
Tulikuwa tumeagizwa na profesa.
Aha. Na mwisho nini kilifanyika?
Ule journalist aliumia. Mi ndio nikakaa pale nikaona, hey, kitu yenye tumefanya ni ufala sana. Sababu mimi mwanzo mimi ni mwanafunzi wa journalism. Na nikaangalia ule msichana pale nikaona huyu ule mwanahabari, nikaona huyu ndio ataenda kuni interview ile wakati yenye itafikia mimi niende pia kuapply ile kazi.
Huyo mwanahabari sasa.
Nikaona hii kitu yenye nimefanya ni ya ujinga sana.
Ukachukua hatua gani? Ulichukua hatua yoyote?
Mi niliona I was very regretful. Na nikasema huyu mwalimu lazima nitamuexpose. Na ndio mimi na bogi yangu tulikuja tukasema huyu jamaa lazima tumuexpose. Na mimi ndio nilikuja kumshtaki.
Wewe shahidi, Mbogi ni nini?
Aha, sawa sawa, asante.
Muelezee.
Mheshimiwa, hapo awali alikuwa ametumia mbogi ni kikundi hivi. Ni lugha ya mtaani mheshimiwa.
Endelea kiongozi.
Unaweza mtambua huyu jamaa kwenye koti?
Profesa wangu ule pale miaka 3.
Asante sana. Asante mheshimiwa, ameweza kumtambua.
Asante kiongozi. Mshtakiwa?
Yes, mheshimiwa.
Kuna swali kwa shahidi?
Of course niko na swali.
Uliza.
Nikisema hii court ya kwamba ni wewe uliorganize na ma students muwapige, nitakuwa nadanganya?
Ai, wewe unadanganya koti wewe. Wewe ndio ulitupatia 200 kila mtu. Twende tukakunywe pombe. Alafu ukatuambia tukishajaribu kuchangamkia hao jamaa utatuongezea 100 ingine mbili ya kukula nayo nyama.
Of which niliwaongeza. So mulipiga journalists.
Under your orders.
Umesema ya kwamba nyinyi mulipiga journalists, si ndio?
Ulisema ule mtu mwenye afuatilii maagizo yako anakuwa discontinued from the institution.
Okay. Okay.
Hakuna mtu anataka kupoteza miaka 3 in the nini alafu akuja akuwa discontinued.
Oh.
So because of that fear, me and my ring, we ring.
Wewe shahidi wewe, tumia lugha rasmi.
Wewe unaongea nini wewe?
Mimi na marafiki zangu tulienda
Mkawapiga.
tukachangamkia wale majamaa.
Wakawapiga. Nikiambia hii mahakama ya kwamba you don't fit to be in my institution, ya kwamba ulipata D minus, nitakuwa nadanganya?
Ulimuadmit ukijua kuwa ako na hiyo D minus?
No, nilipata akiadmitiwa. So nikasema now, eh?
Na nani?
Now the former principal.
Na nani?
Now when I came back nilipata akiadmitiwa. Nikasema wakisema admit, let me help him nitoe ujinga kwake. But ni kama ujinga imekataa kutoka. Sa.
Kuna swali zingine wewe?
Nah, no, I don't have time for
Kiongozi wa mashtaka, shahidi mwingine.
Kuna shahidi mwingine wa pili, asante kwa wakati wako Bwana Moffat.
malanatics.
Yes.
Ondoka nje tafadhali.
Aya, asante.
Asante sana.
Usimwachilie.
D minus si ya mwisho ya maisha.
Wewe heshimu koti alafu ondoke. Shahidi wa pili kizimbani.
Naweza pata D ukawa.
Shahidi wa pili kizimbani. Eleze mahakama majina yako kamili.
My name is Emeka Chukwu, the only son, the grandson of Obono.
What do you do for a living and where do you stay?
I am a serious correspondent. In fact, if you like it, journalist. I just moved to Vurumai, phase 2. That's where rich people like us stay.
Mr. Emeka, kindly tell us what you know about the case that is before us.
It was on this particular day. Eh? You understand?
Yes.
So there are some parents who used to write to us, come and cover story. There is something that is happening in this school. In fact, that school is no longer a school, it's a battlefield.
Parents were writing to you as journalists.
Yes, they say, come and cover story. You know, there's something that is gorgeous.
What did they really want from you? Did you go and attend to them?
Abi, we are to move now, kwa, to the school. On arrival. Hey! You remember the rise and fall of Idi Amin Dada? That was how it was happening. Before even we enter like this, the headmaster was already rising up. So what are you doing here? Before we open our eyes, already our car was burning in flames. Inferno. In fact, if you have never read the Bible, the last book, Revelation, Say that fire that will consume people. That was how our car was looking.
So, is it the principal or
He had hired goons.
goons?
Goons, these small rats, they were actually coming.
Hey, witness.
This,
What the kind?
You don't call them rats, huh?
They were hooligans.
So they were people.
Yeah.
Continue.
Hooligans.
Uh-huh.
Who?
The hooligans, huh?
Uh-huh.
Okay. What kind of hooligans? Were they guys from outside? Were they people that you'd identify and say they were this kind?
I think they were, yes, they were school dropouts. Some of them got EF. In fact, if you like it, they failed examination. That's why he had to molest and misuse them. You know, he bought them alcohol.
But according to an investigation, it says that these were students from that school.
When after they are drink, they don't see road.
Why are you now branding them?
The way they were looking, the way they were looking.
Now, what action did you take?
Of course, we took to our heels. And before even we took to our heels, before we entered Gela here, the police. Thank God they were actually in prayer. They realized we were also suffering here. When they come like this,
The police were in prayer.
yeah, that's why they come on time, before even we could go for them.
Okay.
So they come.
Okay, that's a funny one. Now, can you be able to identify this man that ordered for
Now this man, oh, this man who want commit suicide, you don't see he's tying his neck. He want commit suicide.
Mheshimiwa ameweza kuwatambua?
Asante kiongozi.
Uh-huh.
Mshtakiwa, kuna swali kwa shahidi?
Yes, mheshimiwa. Of course niko na swali.
Yeah.
Uliza.
Emeka.
Please call me with respect. Say Mister. Add a prefix.
While I'm a professor and I'm just humble. Eh? So what of if you become a doctor?
Professor. My friend, you know I finished doctorate before I come to Mister.
Mister.
Uh-huh.
Mister. Okay, Mister Emeka.
Yeah. Mm.
If I tell this honorable court that your car was not being burned, that you just had a mere mechanical problem, will I be lying?
Hi. Oga, you are lying. Typical lie. Someone like me wearing Ajibo clothes. Eh? I come there with a small machine.
What are clothes? What clothes?
Ajibo.
Adibu.
Uh-huh.
But that must be a village in Nigeria.
Oga, that is no noble.
So when you went to hunt for Osama, when you're doing the coverage, were you given security?
Yes. Mm. Definitely we were there. In fact, we were the one covering the story of his rise and death.
And so someone told you, somebody lied to you that in Vurumai, that Vurumai is heaven.
We were covered with the police.
You just come the way you want, enter the way you want without police.
Uh-huh. Now you see.
Sindio?
So you are doing that thing knowing that because we are not covered by police, you can harass us, and Abi?
No, I'm just trying to say that anywhere in this world is not safe. Even Trump himself, he has FBIs. Do you know why? Mheshimiwa, ask me.
Why?
Wewe uko na swali ya maana?
Eh?
Uko na swali ama unatusumbua hapa?
No, niko nimemaliza swali, nataka tu muelewe ya kwamba this guy must have security
Umemaliza maswali?
Kama maliza swali, sema
everywhere or
Umemaliza maswali wewe?
maliza swali.
else he becomes a target to muggers.
Umemaliza maswali?
Mimi nilimaliza kitambo.
Kiongozi wa mashtaka, shahidi mwingine?
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine. Asante kwa wakati wako. Thank you for your time.
Wow.
Eleze mahakama majina yako kamili.
Kwa majina kamili bwana Nganga Breakfast Mapangali #kushkusha kumbata. Kikucha pale kwa plot wananiita Papa Handshake.
Breakfast Mapangalia.
Yeah.
Unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Kwanza mimi nafanya kazi ya usalama. Oh, usalama unajua ni mambo na security.
Usalama ni nini? Na unaishi wapi?
Naishi kwa nyumba, siku hizi naishi kwa nyumba. Unajua nilikuwa naishi kwa kipanda lakini iko pale Vurumai pale.
Nyumba wapi? Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii ambayo inasemekana kuna jamaa aliweza kuwalisha ama kupeleka wanyama fulani, ng'ombe kwenye shule fulani.
Ndio.
Naweza pia kuweka mimea pale.
Kusema kweli prosecutor, hii Kenya imejaa watu wapusi.
Prosecutor.
Yeah?
Prosecutor.
Prosecutor.
Wewe endelea, endelea.
Mimi ni gate manager pale nini Vurumai Technical Institute. Unajua hii ni chuo ya wanafunzi.
Kweli.
Mambo ya ufundi namna hivi, hivi na hivi, unaona? Sasa kuna wakati majamaa walikujanga pale. Nini kuna kimboki kilikuja pale, majamaa wamebeba makamera namna hivi.
Wewe pia uko na kitu kinaitwa mbogi. Unaelewa mbogi ni nini?
Mboki. Mboki unajua sasa ni ile jeshi ilikuja imebeba makamera namna hivi, zingine wamebeba manini huku. Vitu zingine hivi zinakaa nini mapastola. Sasa walikuwa wamekuja pale kwa gate.
Unamaanisha kuwa ni wanahabari ambao walikuwa wamekuja kama
Maropota sasa, maropota walikuja. Kukuja namna hivi, mimi nikapelekea principal report nikamwambia wajamaa wamekuja huku. Wajamaa report. Unajua hata sasa nilikuwa nimechakaa hivi nikaomba saa. Ndio wakikuja kuchukua sasa zile makamera hata mimi nionekane kwa TV. Sasa unaona?
Headmaster kukuja namna hivi, sorry si headmaster, principal kukuja namna hivi, imagine alifukuza hao majamaa. Aliwarudisha.
Kwa nini alirudisha?
Hata mimi nikashindwa. Walikuwa wamekuja kwanza na kiini, wajue ni ukweli maneno yenye watu wanasema.
Ni maneno gani ambayo yalikuwa inasemekana?
Si unajua kulikuwa na madai ya kwamba nini principal amenyakua kiwanja ya shule. But alifanya maneno na vitu kama mpira hivi sports, ameifanya imekuwa sasa ni ya karakacha sasa.
Umesema inasemekana. Wewe umekuwa karakacha ni nini?
Yeah. Karakacha unajua ni mambo ya ukulima.
Oh, agriculture.
Ndio hiyo sasa karakacha. Yeah.
Sasa wewe nauliza, wewe ni mlinda lango pale.
Ndio. Ndio.
Inamaanisha kuwa unafahamu kile kinafanyika pale ndani.
Mimi ufahamu kabisa.
Haya ambayo watu wanadai ama umesema wanadai ni ukweli ama ni uongo?
Yeah. Kulingana na mimi ilikuwa ni ukweli tu, kama mtu amekuja tu kuuliza. Alafu namkataza. Kitu yenye iliniudhi kwanza ni vile alichocha wanafunzi, waliovuruga akili, akaambia ama jamaa anakuja hapa. Hiyo ilikuwa mara ya pili sasa. Ama jamaa anakuja hapa, anakuja kuchukua ripoti, waende wachafue sijui chini ya shule, alafu sasa nyinyi shule iharibike namna hivyo. Sasa wanafunzi kusikia namna hivyo, wakajawa na ngori kabisa.
Sawa, ndio walikuwa na wanafukuza wale reporters.
Wakakuja, walinyorosha hao majamaa na kuambia, waliwanyorosha.
Unaweza mtambua yule jamaa pale? Ndio
Si ni kile kinyang'au kimesimama pale.
wewe. Wacha tutumie majina fulani fulani ambayo hayakubaliki hapa.
Pole pole hapo.
Sawa. Mheshimiwa ameweza kumtambua?
Asante kiongozi. Mshtakiwa, kuna swali kwa shahidi?
Yes, mheshimiwa, niko na swali.
Uliza.
Nikipitaka kwa gate na kuachanga kitu ama siwachange?
Ndio. Kusema kweli, ukiingia shuleni unaniachianga macoins hivi ama unaniachia ka 10 pop namna hivi, ka 20 pop. Unaona?
So mimi ni mtu mzuri, si ndio?
Kusema kweli, wewe ni mtu mzuri lakini wewe si mtu mzuri. Unajua tu kama nyinyi sasa ndio mnatuchafulianga jina. Mpaka matemso unasema sijui Kenya ni men are stingy. Wewe ni kistingy kimoja.
Mimi nasemanga usiruhusu mtu. Na nilikwambia vizuri, usiruhusu hao watu wanakuja kwa gate, usiwaruhusu waingie kwa shule. Si nilikukataza?
Ulinikataza.
Na mbona uliwaruhusu wakaingia nyuma ya nini yangu? Ya idhini yangu?
Unajua mimi niliangalia hao watu nikaona hawa watu si wabaya. Sioni hata wakiwa na makosa yoyote. Ndio maana nilichukua nguvu zangu kama gate manager, nikaona wacha ingia ndani hata mimi naweza benefit nionekane kwa TV.
Okay.
Mimi sioni kama nilifanya makosa hapo.
Okay. Makosa hukufanya.
Ndio. Mimi sikufanya makosa.
Makosa hukufanya, kasi ndio imeisha.
Wewe mshtakiwa wewe. Hautatishia shahidi hapa, sawa?
No, mheshimiwa, mimi hata sitishii mtu.
Unajua hiyo kazi
Ati bora.
Uko na swali ama una?
Sina swali.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mabanga.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umeweza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Asante. Koti imesikiza ushahidi uliotolewa hapa na imebainisha kwamba kuna kesi ya kujibu.
Yeah.
Karani wa koti, muulize mshtakiwa atajitetea akiwa upande gani?
Mshtakiwa, umefikia wakati wako wa kujitetea na kunazo jinsi tatu za kujitetea.
Yes, yes.
Jinsi ya kwanza, ukivuka upande ule wa mashahidi, utaapishwa, kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Yes. Yes, mheshimiwa.
Nayo jinsi ya pili, ukiwa hapa ulipo hautaapishwa, pia hautaulizwa maswali.
All right.
Utajitetea na ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Yeah. Oh, yeah.
Nayo jinsi ya tatu na ndio ya mwisho, unaweza amua tu kunyamaza kimya na ungoje uamuzi wa koti.
Yes.
Je, utajitetea uko wapi?
Nitajitetea tu nikiwa hapa.
Uko na mashahidi?
Yes, niko na Saidi.
Uko na shahidi?
Yeah. Niko na Saidi, anaitwa Mr.
Shahidi wako anaitwa nani?
Nice Nice. Hata nilimwandikisha hapo.
Sawa sawa.
Mkiangalia hapo mtampata tu.
Aya.
Asante karani.
Mr. Nice Nice.
Mtie shahidi wake.
Kiongozi wa mashtaka, mwite huyo shahidi.
Mheshimiwa, kunaye shahidi ambaye ako upande wa mshtakiwa. Shahidi, ingia nani?
Nice Nice. Asante sana kwa kukuja. Hey, hey, God is great. Hey.
Elezea hii koti majina yako kamili na wewe ni wa dini gani?
Daktari Nice Nice.
Wewe ni daktari.
Yeah.
Na wewe ni wa dini gani?
Mimi am a Christian.
Mkristo.
Yes.
Inua hii Biblia na urudie maneno. Sema mimi Dr. Nice Nice
Mimi Dr. Nice Nice na hapa ya kwamba maneno nitakayosema kwa hii koti ni ya kweli, ukweli mtupu.
na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema kwenye hii koti ni ya ukweli. Ukweli mtupu. Mungu nisaidie.
E Mungu nisaidie.
Nisaidie.
Amen. Amen.
Bwana Nice Nice.
Namna.
Unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Kwa sasa mimi ni board member of my technical institute.
Unaishi wapi?
Kuishi mimi naishi full my.
Unamfahamu mshtakiwa vizuri?
Yeye ndio mkubwa hapo kimasomo.
Umemfahamu kwa muda?
Academically he is qualified.
Basi tueleze unachofahamu ama kile unachotaka kusema kama shahidi ambaye anamtetea mshtakiwa.
Yeah, for sure. Mimi nakuambia kwamba shule yetu ilikuwa inakwisha for the last 2 years and a half. Ilikuwa imekwisha. Lakini wakati Okal aliingia ni kama malaika alitumwa na Mungu. Aliangalia hiyo skuli imeenda kabisa, inaenda juu, inaenda juu. Yeah? Na amefanya kazi mzuri sana. Lakini kusema to err is human. That is number one. For sure niligundua huyu jamaa kwanza amepora shule kabisa, amemaliza.
Kidogo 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 tu, kidogo tu.
Kwenda huko.
Kidogo.
Nini?
Kijana, kwenda.
Ule ushauri wako nini?
Sindizia wewe.
Upige
Baradhuli.
Wewe.
Kwenda.
Nyamaza.
Kiparangoto.
Mshtakiwa.
Kwenda.
You are rat.
Wewe nakuita hapo kuja unitetee, unakuja kuniharibia jina.
You eat people like rats.
Wewe.
Kwenda.
Na kusema ukweli, wakati wa journalist walikuja ati kufanya mambo yao sawa sawa, ndio wakipeleka katika gazeti usome kitu ya ukweli. Na kweli alikuwa amepanga na vijana wadogo wanaweka mawe mpaka kwa mifuko.
Inamaanisha pia wewe unakubaliana na wale mashahidi wamekuja hapa kuwa Bwana Profesa Okal alifanya makosa.
Yeah. Ye, hata mimi ndio mtu wa kwanza kumbeba huyu, animtoa nje huyu.
Kosa la kwanza, kosa la kwanza kuweka zile ng'ombe zake na mimea pale shuleni, na ya pili kuweza kuincite ama kuwachochea wale vijana pale kuwapiga wale wanahabari.
Kama sisi si watu, yeye anafikiria ndio mtu.
Sawa sawa. Na umeweza kumtambua ni yule pale?
Si ndio huyu, ukimuona na hiyo macho nne.
Mheshimiwa, ni hayo tu.
Asante kiongozi. Mshtakiwa, uko na maswali kwa ushahidi wako?
Yes, mheshimiwa.
Uliza.
Mheshimiwa, hata kabla niendelee, I have a medical report yenye inaonyesha ya kwamba huyu mzee if he is put under intense pressure, ana ule.
Mzee ni nani?
If he is put under intense pressure, tantamount pressure, anaweza ruka mtu.
Uko na maswali ama una?
Mheshimiwa, under intense pressure like this, siwezi muuliza swali. Yeah, but nice, nice.
Asante shahidi.
Just remember ya kwamba
Kiongozi, mwelekeze nje.
Shahidi ondoka.
pension yako ni mimi na process.
Ni sawa.
Ondoka.
Thank you. Thank you.
Ondoka wakati wako.
Nikikaa kidogo.
Heshimu koti. Ondoka nje. Ondoka nje. Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante kiongozi. Imefika wakati wako wa kujitetea.
Mheshimiwa, hata wewe umeona hii maneno ya unaona what vile narukwa rukwa hapa mheshimiwa. It is not so. Ule kijana wa shule alikuja hapa akaniruka. Ye mwenyewe ndo aliorganize wanafunzi wakakuja wakapiga journalist. So ulisikia akisema ye mwenyewe waliwapiga. Mimi sikupiga mtu. Hata CCTV ukiangalia hapo CCTV they are there. I didn't piga. I didn't. Chaukwela, I didn't piga anyone. If you release me, nitarudi Harvard. If Kenya doesn't need my services, it's okay. It's okay. UK needs me. It's okay. Otherwise, mimi naekelewa incitements zinafanywa huko nje, wananiekelea as the principal ndo nitolewe. But the choice is yours.
Kiongozi wa mashtaka,
Mkinifunga, you might receive a call from the president. Mkinifunga, you might.
unatutishia hapa pia wewe?
No, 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 I'm just saying you might.
Asante sana mheshimiwa.
Yeah, think twice.
Una yapi ya kuongeza katika hii kesi?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka ungependa koti mheshimiwa imchukulie hatua kali za kisheria jamaa ambaye anajulikana kama Profesa Okal, kwa ya kwanza kwa kutumia mamlaka yake vibaya, kwa kuweza kutumia ardhi ambayo ni ya umma, ardhi ambayo imetengewa wanafunzi ili waweze kuitumia mheshimiwa kwa manufaa yake kibinafsi mheshimiwa. Ya pili, ametumia mamlaka yake vibaya kwa kuweza kuwa incite wale wanafunzi mheshimiwa. Mheshimiwa, kuna ushahidi hapa mheshimiwa kuonesha kuwa wanahabari waliweza kupoteza vifaa zao, kama kuna hapa kamera mheshimiwa, na ambazo ziliweza kuvunjwa vibaya sana mheshimiwa. Inamaanisha hii ni mali ambayo ya mamilioni ya pesa ambayo imeharibiwa, na pia zile CCTV pale katika ile chuo mheshimiwa, ambao tuko na exhibit hapa ndani, unaweza ona mheshimiwa, kuna ungeweza kuangalia jinsi kila kitu kilivyopangwa. Upande wa mashtaka mheshimiwa, pia una mlaumu huyu jamaa kwa makosa ya kuweza kujeruhi wale watu, Wale watu mheshimiwa. Mheshimiwa, umeona pia pale mwisho hata yule ambaye alikuwa ni shahidi wake pia ameweza kusema ukweli kuwa kulikuwa na dosari pale kwa yale ambayo yalitokea pale. Mheshimiwa, upande wa mashtaka ungetaka koti mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizo, wajue kuwa ukipatiwa uongozi sehemu yote ile usitumie mamlaka yako vibaya, na pia ni hatia kuwatumia watoto wadogo ambao bado hawajafika huenda umri ama wakati wa kujielewa mwenyewe kuweza kusuluhisha mambo yako ya kindani. Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante kiongozi wa mashtaka. Mshtakiwa,
Yes, mheshimiwa.
hii kesi yako inanihuzunisha sana.
Yeah. Hata mimi inanihuzunisha kabisa.
Wewe utasikiza wakati wako wa kujitetea, ulijitetea. Sasa hizi unasikiza uamuzi wa koti.
Yeah.
Tunaelewana?
Yes, mheshimiwa.
Wewe unafaa kufahamu kwamba wewe ni kiongozi, yani you are a role model to the youth, eh? Na badala ya kuwapea njia inayofaa unawaelekeza vibaya wewe. Wewe kama kioo ya jamii na masomo yako hayo yote na bado haitufaidi sisi kama jamii. Instead you mislead the youth na unawapoteza yani badala ya kuwapea mwelekeo. Pia inafaa ufahamu kwamba wewe kama principal wa shule pale, everything is under your care.
Yeah.
Na vitu zinaharibika hapo sababu wewe ndio umeincite. Instead of protecting the school, you are ruining it. Ya mwisho pia ningependa ujue kwamba huwezi kuwa unatishia watu hapa. Several witnesses wamekuja hapa wakisema ukweli, unawatishia tunawafuta kazi kwa sababu ya kusema ukweli, which means you are a bully.
Mheshimiwa. No, mheshimiwa.
Na tutakuwa na huruma na watu kama wewe.
No, no, no.
Mshtakiwa, kulingana na ushahidi uliotolewa hapa, inaonyesha wazi kwamba umekuwa na hatia na koti hii imeonelea kuwa umekiuka kifungu cha sheria ya Kenya iliyo kwenye kitengo ya 339(1)(b) ya Penal Code sura ya 63 sheria za Kenya, na pia ulikiuka kitendo cha 215 kwa kutenda uhalifu kama ilivyo kwa sura ya 75 ya sheria za Kenya. Kwa haya makosa, koti hii imekupata na hatia na imekutoza faini ya milioni 5, na kama huna hiyo pesa utatumikia jela vifungo vya miaka 2. Kesi yako imeisha, na kama hujaridhika na uamuzi wa koti kuna siku 14 ya kukata rufaa. Na kiongozi wa mashtaka muandikishe huyu afanye kazi tena ngumu sana akiwa ndani, na akitoka aweke amani kwa mwaka mmoja.
Sawa mheshimiwa.
Make sure he's in probation.
Yeah.
Asante. Askari, mpeleke ndani huyo.
Is that fine? You want cash or check? I can do it as supers.
Simameni.